Katika kuelekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi kupitia kamanda wa polisi SACP Richard Tadei Mchovu imetoa taarifa kwa wananchi katika kuelekea sikukuu hizo, lakini pia kuweza kutoa wito kwa wananchi na kwamba limeimarisha hali ya ulinzi na usalama. Hivyo kwa wale ambao watakuwa wanaenda katika viwanja vya sikukuu na watoto wao, kuwa makini na watoto, hasa kwa wazazi na walezi, ili kuhakikisha hakuna vitendo vya kihalifu ambavyo vinaweza kutokea. Lakini pia ameweza kuiasa jamii wanapotoka nyumbani kuacha ulinzi ili kuhakikisha mali ambazo zinabakia nyumbani zinakuwa katika hali ya ulinzi na usalama. Mimi ni Lubna Castro na hii ni 101.9 Coconut FM.
Siku zote hizi yako mambo ya msingi ambayo kama jeshi la polisi tunataka kuyasisitiza. La kwanza, tunajua hizi sikukuu zote zinawafanya watu watoke kwenye manyumba yao waende kwenye nyumba za ibada, waende kwenye viwanja vya michezo ile kufurahishia watoto, lakini waende kwenye makumbi za starehe na maeneo mengine mengi. Sasa ombi letu ni kwamba tunaomba watu wanapoacha nyumba zao wahakikishe kwamba ziko salama. Kuna tunasema ulinzi jirani, yaani ukiondoka kisha kwamba jirani yako anajua kwamba hupo. Kwa hiyo unaonyesha kwamba nyumba yako iko umeondoka, lakini jirani anajua hupo. Lakini pia tunasisitiza kwamba ni vizuri kama nyumbani mko wengi, angalau mmoja au wawili wabaki. Watu wapeane zamu, wabaki ili kuhakikisha kwamba nyumba inakuwa salama. Au kwenye mtaa kama watu wataweza wafanye doria ya mtaa wao. Kikundi cha ulinzi shirikishi kikaa kinafanya doria pale. Sasa nyakati za usiku wakati watu wameenda kwenye viwanja vya starehe. Kwa maana ya tarehe 24 hii ya kuamkia tarehe 25, lakini tarehe 25 yenyewe wakati ule wa kwenda kusherehekea na kufurahi, nyakati zile za mchana hata na usiku, watu wahakikishe kwamba nyumba ziko salama. Lakini nyingine, watu wanapoenda kwenye hizi shughuli, watoto pia ni watu muhimu, nao wanataka kwenda. Kwa hiyo tunachosisitiza ni kwamba watoto wanapotaka kwenda kwenye maeneo ya starehe, kwa mfano viwanja vya Kariakoo, maeneo mengine yote, hakikisha kwamba watoto wale wanakuwa na watu wanaowasaidia, watu wazima. Watoto ni mpaka miaka 18 hata 20 wakati mwingine. Kwa hiyo wanakuwa na mtu mkubwa mzima ambaye anaweza kuwasimamia wakafanya starehe zile vizuri. Tuna tatizo kwamba wakati mwingine watoto wanaachwa wenyewe, wakienda kwenye kumbi hizo, wakienda maeneo ya starehe, wanafanyiwa vitendo vya udhalilishaji. Hilo ndio tatizo kubwa tulilonalo, kwamba watoto wanadhalilishwa, wanafanyiwa mambo ambayo sio ya maana. Kwa hiyo wakiwa na wazazi, wakiwa na watu ambao wako jirani nao, inakuwa rahisi kwa watoto wale kukaa salama. Lakini lingine tunafahamu pia kwamba kutoka kwenye nyumba kule kwenda kwenye hayo maeneo niliyosema, tutatumia magari. Kwa hiyo msisitizo wetu ni kwamba magari yatumike yale ambayo yamesajiliwa kwa ajili ya kubeba watu. Ule mfumo wa kuchukua keri na nini na nini ule tuhakikishe kwamba tunauacha. Tutumie vyanzo ambavyo vina magari yale ambayo yana hadhi ya kubeba watu. Sisi ni watu tuna heshima kubwa. Kwa hiyo tukifanya hivi itasaidia watu wafike salama, lakini warudi salama. Na tunapoenda kule salama na tukawa tumekuwa na wasaidizi, ule muda wa kuondoka kule, msisitizo wetu ni kwamba ikishafika saa 2 kwa kweli watu warudi nyumbani. Inaweza ikaenda mpaka saa 4, lakini saa 2 ndio kama una watoto una nini, watoto warudi nyumbani mapema. Barabara zetu zinajengwa nyingi, kwa hiyo kuta ukiwa usiku zinajaa magari. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba watu wajitahidi kuwahi majumbani kule kwa ajili ya kuhakikisha usalama wao. Toa wito kwa madereva na ni maelekezo ya kwamba usije ukaendesha gari ukiwa umelewa. Siku za mkesha wa leo, Krismasi, mkesha wa mwaka mpya, lakini na siku nyingine zote tutakuwa tuna vipima ulevi vingi, tumeletewa vingi, serikali imetupatia vipima ulevi vya kutosha na jeshi la polisi liko imara, tutakuwa na askari wa kutosha, tutakuvizia. Tunakuona unakunywa pombe unaingia kwenye gari, tutakupima, utakamatwa, utakaa polisi mpaka pombe ziishe. Kwa hiyo shauri letu ni kwamba endesha gari ukiwa soba. Kama unaona utalewa, mpe mtu mwingine gari aendeshe, au tafuta gari la kukodi uendeshwe. Usiendeshe gari katika mazingira ya kilevi. Lakini lingine kubwa na ni baya zaidi, na hili nataka lieleweke na vijana huko wajue. Leo tunaanza msako mkali sana wa kukamata magari yale ya Alteza na Crown. Yale magari tunayo, tuna orodha, tunayafahamu yote yale ambayo yanatumika kufanya drifting, wanapiga misele. Sasa hili nataka liwafikie vizuri sana vijana hapa mkoa Mjini Magharibi, hasa jiji la Zanzibar. Ni marufuku, ni marufuku, ni marufuku. Wako wenye tabia kwenda kule fuoni kule, wengine wanaenda kule wanaenda maeneo mbalimbali, Fumba, Mwanakwerekwe. Barabara zetu hizi nyingi kwa sababu zimekuwa za kisasa, ni nzuri, watu wanazitumia vibaya kufanya drifting. Sasa ukibainika hilo gari Sijui litatoka lini polisi, lakini pia utaenda mahakamani na sisi tumeshaongea, tunataka adhabu ziko nyingi. Adhabu ya faini hatutaikubali kama tunashtaki. Adhabu ambazo tutasisitiza watu wapewe ni adhabu za vifungo, watu wafungwe jela, kwa sababu tabia ya kudrift na kuleta madhara kwa watu wengine ni tabia mbaya, na tutakuwa na operation kali sana kuanzia leo. Kwa mtu kama anayo gari Altezza, ana Crown, anafikiri ataitumia katika misingi niliyosema ya kufanya drift, tunampa tahadhari kubwa sana, itamletea madhara. Vinginevyo niseme tu kwa ujumla, mkoa wetu uko salama. Tukifuata hayo tutaendelea vizuri na wananchi wataendelea na utulivu walionao, tutaendelea kufaidi na hii siku zitapita vizuri, tutamaliza mwaka vizuri, tutaingia mwaka 2026 tukiwa tuko salama.